Kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Naam, huhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global TV Sport unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Baada ya kauli ya kuwa mshambuliaji wa Yanga Ibrahim Ajibu ameshushwa, Yanga wameonyesha wapo tayari kutetea ubingwa baada ya kuwafumua mabao 4-0 wenyeji Stand United kwenye mchezo wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara uliochezwa katika uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Shujaa wa Yanga amekuwa mshambuliaji mpya Ibrahim Ajibu Migomba aliyefunga mabao mawili na kuseti moja lililofungwa na Obrey Chirwa, wakati bao lingine la wanajangwani hao likifungwa na kiungo Pius Buswita. Ibrahim Ajibu amezidi kuleta hofu kwa timu yake ya zamani ya Simba baada ya kuzidi kuifungia Yanga mabao wakati timu hizo zikielekea kukutana Jumamosi ijayo katika mchezo wa Ligi Kuu Bara utakaopigwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ajibu ambaye amegeuka kidume Yanga baada ya kufunga mabao muhimu na kuzidi kukusanyia pointi timu yake hiyo, aliteka show kwa kufunga mabao mawili wakati Yanga ikiibuka kidume ugenini kuichapa Stand United mabao 4-0 kwenye uwanja wa Kambarage. Kwa matokeo hayo, Yanga inafikisha pointi 15 baada ya kucheza mechi 7 na kupanda hadi nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu wakizidiwa kwa wastani wa mabao tu ya kufunga na kufungwa na Simba wenye pointi 15 pia sawa na Mtibwa Sugar walio katika nafasi ya tatu. Katika hatua nyingine, beki Kelvin Yondani aliwatangazia wachezaji wenzake kuwa wakishinda atawagaia fedha, lakini baada ya mchezo alionekana kutaka kupiga chenga kabla ya kocha George Lwandamina kumfuata na kumtaka atimize ahadi yake, ndipo akawapa 20,000 wagawane. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii kwenye kitufe chekundu ili kuwa mwanafamilia wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na kwaheri.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.